Ndugu mheshimiwa, huku kwetu kama mwanzo ulivyoambiwa kwamba kuna watu wengi ambao wa humu wanawake na wake na waume, lakini sasa mimi nalizungumzia hili huku kwetu Kendwa, ukodishaji wa nyumba holela umazidi. Na huyo hapa mheshimiwa sheha huyo kama weka kikayo, aliulizwa watu wangapi anao taarifa nao, ve mwenyewe hawajui. Kwa hiyo nachozungumza mie, pawikwe mkakati fulani kati ya kukodisha majumba, kwa sababu hawa wanaokodishwa wallahi wanakwenda vibaya sana. Mbele ya nyumba yangu mimi na ushahidi wa hayo, wanavyovaa sivyo. Kwa hiyo naomba uwape mkakati maalumu wenye majumba wazungumze na wananchi wao wanaowakodisha. Tunadhalilika wananchi wa Kendwa, na imani mapozungumza kama umahinifuatia ndani ya simu umaniona. Ehe. Kwa hiyo ujue hili mie linaniumiza. Hakuna dini inayoeleza mtu ende uchi. Kama mwanzo mlivyoambiwa nyote ni wachunga, lakini wallahi kwa hili la mitaani tunakukabidhieni nyinyi viongozi, kwa sababu wewe ukisema ukamwambia mwanadamu wewe kunda vibaya, wanasema jamani, na kijiji hichi kina sheria mbaya, hawana tusikia. Kwa hiyo naomba muwike mkakati maalumu muwadhibiti. Sheha huyo hapo naweza nikasema kama shindwa kwa hili, kwa sababu wanamrazao, kwa sababu kama mazungumza lakini itakuwa na mrazao, na tukafika kumwambia tupe siye mamlaka wenyetu, katupe ni ruhusa serikalini, mtupe sie watu tuwashughulikile. Na we pia nakwambia kama kuna shindwa hili tupe ruhusa, wallahi javyo mabwe tutawapiga. Ila pale mnapotupa ruhusa muwike mabango, muzungumze kuwa hii ni nini, yani muandike nyewe yenu kutoka kwenye serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Kukosekana maadili, mmomonyoko wa maadili kwa lugha ya kileo. Vijana wamekosa maadili, na ukirudisha jambo hili utalikuta linarudi kule kule kwa kukithiri mabaa. Adabu na heshima zimepotea kwa sababu ya hayo. Kwa kweli mheshimiwa, ni jambo moja zito sana, kiasi kwamba sasa katika maeneo haya kuwakuta wanawake waliouchi ni kitu cha kawaida. Watoto wetu wanaangalia mili ya wanawake, dada zetu na mama zetu, katika hatua mbaya sana. Wakati kama huu inakuwa ni vigumu sana kuingiza cha kheri ndani ya nafsi au ndani ya kichwa cha mtoto huyu aliyekwisha kuathirika. Wanatembea katika mazingira magumu sana, walio mbali na wageni na wenyeji wanaiga. Na kwa kuwa serikali imeruhusu utalii na utalii upo katika dini, basi vile vile patungwe sheria, ushauri wangu, patungwe sheria zinazoweza kufanya udhibiti wa utalii, ambazo utalii ambao hautatuathiri jamii na watoto.
Na kwa wale wenye mahoteli tutawaambia ndani ya hicho kipindi cha wiki moja tutafanya mkutano nao, tutawaambia wawaelekeze wageni wao kwamba miongoni mwa utamaduni wa kijiji hiki na Zanzibar kwa ujumla, mnapotoka nje mutoke na mavazi yenye heshima. Kwa hiyo hilo nalo tuliwaambia. La pili, nikaambiwa kwamba kuna na wazungu wa Mama Samia na wazungu wangu mimi, wazungu wa Dr. Mwinyi wanaotoka mjini hao, wangu mimi ndio wanaotoka kaskazini, wazungu wa Sheha wanaotoka hapa hapa. Wazungu hao wote ambao miongoni mwao nimeambiwa wamo madada poa, wanajiuza, wakina mama wanaojiuza, wawe wametoka mitaani, wawe wametoka nje ya mtaani, ni marufuku na wao kuvaa nguo zisizo na heshima kwenye kijiji cha Kendwa. Marufuku hii Nimeiunganisha na kuwapa kazi maalum ulinzi shirikishi kutia dawa kwa wale wote ambao watakuwa wamepinga marufuku hii kuitekeleza. Sasa nije nisikie kwamba bado Kendwa kuna watu wanavaa nguo za hovyo. Dada yangu, hao wanaokuambia kuwa wewe labda si mzuri ndio maana huvai hivyo, waambie kwamba ni marufuku jambo hilo kufanyika kwenye kijiji cha Kendwa. Mawe msiwarembee, watakaopiga, watakaochapa bakora ni ulinzi shirikishi na maelekezo nimeshawapa. Tumeelewana? Wajibu wenu ni kuwaripotia. Sisi tunatamani tuwe na wageni wa kila aina kwenye hichi kijiji, lakini waheshimu mila na desturi za wanakijiji wa kijiji hiki. Wakishindwa kuheshimu mila na desturi, tuwatoeni. Tuwatoeni kabisa. Tumeitisha utalii kwa lengo la kuimarisha uchumi na kuwafanya watu kuja kufurahia nchi yetu. Hatukuitisha utalii kwa lengo la kuja kuvuruga mila, silka na desturi zetu. Hilo hapana. Hilo hapana, na naunga mkono mawazo yenu. Kwa hiyo hilo nadhani tumeelewana vizuri.